Na hii ni sehemu ya pili. Ninayekukaribisha katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri, Dokta wa Roho. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi kutoka kwetu, unazipata kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Huzuni ilidhihirika kwenye uso wa Yesu alipoondoka mahali pale. Yule mwanamke alivyokuwa analia, niliuliza, Bwana, kinafuata nini? Nilihisi hofu kila upande. Huzuni, vilio vya uchungu na umauti vilitanda mahali pote. Yesu pamoja nami tulitembea kwa huzuni hadi shimo lingine. Niliweza kusogea mbele kwa sababu ya nguvu zake tu. Hata baada ya kitambo kirefu, niliendelea kusikia vilio vya toba na msamaha vya yule mama. Nilitamani kuwa na namna ya kumsaidia. Ndugu yangu mkosaji, usisubiri mpaka Roho wa Mungu anaacha kushindana na wewe. Kwenye shimo lingine kulikuwa na mwanamke amepiga magoti, kana kwamba anatafuta kitu. Skeletoni yake ilikuwa na matundu mengi. Mifupa yake ilikuwa inaonekana, na nguo yake iliyokuwa imechanika ilikuwa imeshika moto. Kichwa chake hakikuwa na nywele na kulikuwa na mashimo tu mahali ambapo palistahili kuwa na macho. Moto mdogo ulikuwa unawaka kuzunguka pale alipokuwa amepiga magoti, na aliparua kwa makucha pembe za kiberiti. Moto ulishika kwenye mikono yake na nyama mfu iliendelea kudondoka kama vile mavi ya ng'ombe. Kilio kikubwa kilimtikisa. "O Bwana, o Bwana," alilia, "nataka kutoka." Tulipozidi kuangalia, hatimaye alifika mwisho wa shimo kwa miguu yake. Nilidhani angetoka, ndipo pepo kubwa lenye mabawa makubwa yaliyoonekana kuvunjika juu na kuning'inia kwenye mabega lilimkimbilia. Rangi yake ilikuwa zambarau nyeusi na alikuwa na minywele mingi mwili mzima. Macho yake yalibonyea ndani ya kichwa na umbo lake lilikuwa kama mbweha mkubwa. Yule pepo alimkimbilia yule mwanamke na kumsukuma kwenye shimo la moto kwa nguvu. Niliangalia kwa mshangao alipotumbukia. Nilimsikitikia. Nilitamani kumchukua katika mikono yangu na kumkumbatia, kumwomba Mungu amponye na kumtoa mle. Yesu alitambua mawazo yangu na akasema, "Mwanangu, hukumu imekwisha kutolewa." Hata alipokuwa mtoto nilimwita na kumwita ili anitumikie. Alipokuwa na umri wa miaka 16, nilimwendea na kusema, nakupenda, nipe maisha yako na nifuate, kwa maana nimekuita kwa kusudi maalum. Nilimuita maisha yake yote, lakini hakutaka kusikiliza. Alisema siku moja nitakutumikia. Kwa sasa sina muda na wewe. Sina muda, nina maisha yangu ya starehe. Sina muda, sina muda wa kukutumikia Yesu. Kesho nitakutumikia. Kesho haikufika. Alichelewa. Yule mwanamke alimlilia Yesu, roho yangu iko kwenye mateso hasa. Hakuna njia ya kutokea. Najua kwamba niliupenda ulimwengu badala ya kukupenda wewe Bwana. Nilitaka utajiri, sifa na mali, na nilivipata. Niliweza kununua chochote nilichokihitaji. Nilikuwa bwana wangu mwenyewe. Wakati wangu nilikuwa mwanamke mzuri kupita wote.
mwenye kujua kuvaa kuliko wote. Nilikuwa na utajiri, sifa na mali, lakini niligundua kwamba nisingeweza kwenda navyo kaburini. Oh Bwana, kuzimu kunatisha. Sina kupumzika mchana na usiku. Kila wakati niko kwenye mateso na maumivu. Nisaidie Bwana, alilia. Mwanamke alimwambia Yesu kwa shauku na kusema, Bwana wangu mwema, laiti ningekusikiliza, nitajuta milele. Nilipanga kuja kukutumikia siku moja nitakapokuwa tayari. Nilidhani ungelikuwapo kwa ajili yangu wakati wote, kumbe nilikosea. Nilikuwa mmojawapo wa wanawake waliokuwa wanapendwa sana wakati wangu kwa sababu ya urembo wangu. Najua kwamba Mungu ulikuwa unaniita ili nitubu. Wakati wa maisha yangu yote alinivuta kwa kamba za upendo, na nilidhani ningeweza kumtumia Mungu kama nilivyokuwa na watumia wengine. Nilidhani angekuwapo wakati wote. Ndiyo, nilimtumia Mungu. Alijaribu sana kunifanya nimtumikie, ambapo wakati wote nilidhani simuhitaji. Kumbe nilikosea. Shetani alitumia urembo wangu na fedha zangu na mawazo yangu yote yaligeukia kwenye nguvu ambazo angenipa. Hata hivyo Mungu aliendelea kunivuta, lakini niliwaza ipo kesho na kesho kutwa. Ndipo siku moja nilipokuwa kwenye gari, dereva wangu aligonga nyumba, nikafa. Bwana, tafadhali nitoe. Alipokuwa anazungumza, mikono yake iliyokuwa mifupa mitupu ilijaribu kumshika Yesu wakati moto unaendelea kumchoma. Yesu alisema, hukumu imekwisha tolewa. Machozi yalinidondoka tuliposogea kwenye shimo lingine. Nilikuwa nalia ndani kwa ndani juu ya uchungu wa kuzimu. Bwana mpendwa, nililia, mateso haya ni halisi mno. Roho ikija huku hakuna matumaini, hakuna maisha, hakuna upendo. Kuzimu ni halisi mno, hakuna namna ya kutoka. Niliwaza, lazima uungue milele kwenye moto huu. Muda umekwisha, Yesu alisema. Tutakuja kesho tena. Rafiki, kama unaishi katika dhambi, tafadhali tubu. Kama umezaliwa mara ya pili lakini umempa Mungu kisogo, tubu na umrudie mara moja. Ishi vizuri na simama kweli kweli. Amka kabla hujachelewa, na unaweza kuwa na Bwana milele mbinguni. Yesu alisema tena, kuzimu ina mwili kama mwili wa mwanadamu, umelala chali katikati ya dunia. Kuzimu ina umbo kama la mwanadamu, kubwa sana na lenye vyumba vya mateso vingi sana. Kumbuka kuambia watu wa dunia kwamba kuzimu ni halisi. Mamilioni ya roho zilizopotea ziko huko na nyingine zinakwenda huko kila siku. Siku ya hukumu, kifo na kuzimu vitatupwa katika ziwa la moto, hivyo itakuwa mauti ya pili. Sikuweza kulala wala kula tangu nilipotoka kuzimu usiku uliopita. Kila siku kumbukumbu za kuzimu zilinijia. Nilipofumba macho, nilichokiona ni kuzimu tu. Masikio yangu hayakuweza kuzuia nisisikie kelele za waliolaaniwa. Mambo niliyoyaona kuzimu yalinijia mara kwa mara, kana kwamba nilikuwa naangalia kipindi cha luninga. Kila siku nilikuwa kuzimu, na kila siku nilikuwa natafuta namna ya kuueleza ulimwengu juu ya mambo haya ya kutisha. Yesu alinitokea tena na kusema, leo tunakwenda ndani ya mguu wa kushoto wa kuzimu. Mwanangu, usiogope, maana Nakupenda na nipo pamoja nawe. Uso wa Bwana ulikuwa na masikitiko na macho yake yalijaa upole na upendo. Ingawaje waliokuwa kuzimu walikuwa wamepotea milele, nilijua kwamba bado alikuwa anawapenda na angewapenda milele. Alisema, mwanangu, Mungu Baba yetu alimpa kila kitu mmoja wetu utashi ili kuchagua kumtumikia yeye au shetani. Unajua, Mungu hakuumba kuzimu kwa ajili ya watu wake. Shetani anawadanganya watu wengi wamfuate, lakini kuzimu kulitengenezwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Sio mapenzi yangu wala mapenzi ya Baba yangu kwamba mtu yeyote apotee. Machozi ya huruma yalitiririka kwenye uso wa Yesu. Alianza kusema tena, kumbuka maneno yangu katika siku za mbele nitakapokuonyesha kuzimu. Ninayo mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa mara nyingine itakuwa kama nimekuacha, lakini sitakuacha. Kuna wakati tutaonekana na nguvu za giza na wakati mwingine hazitatuona. Kokote tutakakokwenda, uwe na amani na usiogope kunifuata. Tulikwenda pamoja. Nilimfuata kwa karibu nikilia. Kwa siku kadhaa nilikuwa nalia na sikuweza kabisa kuondoa uwepo wa kuzimu ambao wakati wote ulikuwa mbele yangu. Zaidi nililia ndani kwa ndani. Roho yangu ilikuwa na majonzi sana. Tulifika kwenye mguu wa kulia wa kuzimu. Nilipotazama mbele, niliona njia iliyokuwa kavu na imeungua. Vilio vilijaza hewa chafu na harufu ya mauti ilikuwa kila mahali. Mara nyingine harufu ilikuwa mbaya kiasi cha kunifanya nijisikie kutapika. Kila mahali palikuwa giza isipokuwa mwanga uliokuwa unatoka kwa Kristo na mashimo ya moto ambayo yalijaa kila mahali kwa kadri ya upeo wa macho. Mara mapepo ya kila aina yalianza kutupita. Vipepo vilitumulika vilipotupita. Mapepo ya kila ukubwa na umbile yalianza kusemezana. Mbele yetu pepo kubwa lilikuwa linatoa amri kwa mapepo madogo. Tulisimama kusikiliza, na Yesu alisema, vile vile kuna jeshi lisiloonekana hapa la nguvu za giza, kama vile mapepo ya magonjwa. Nenda! Pepo kubwa liliviagiza vipepo vidogo. Kafanye mambo mengi maovu, vunja familia, washawishi wa Kristo dhaifu, na fundisha uongo na wapotoshe watu wengi kadri mtakavyoweza. Mtapata thawabu yenu mtakaporejea. Kumbuka, jitahadharini na wale waliompokea Yesu kuwa mwokozi wao. Wana uwezo wa kuwafukuza. Nendeni sasa ulimwenguni pote. Ninao wengi kule na bado nitawapeleka na wengine. Kumbuka, sisi ni watumishi wa mfalme wa giza na nguvu za anga. Baada ya hapo, nguvu za giza zilianza kutoka chini na kuruka juu hadi nje ya kuzimu. Milango juu ya mguu wa kulia wa kuzimu ilifunguka na kufungwa kwa kasi sana, kuziruhusu hizo nguvu za giza kutoka nje. Zingine zilipanda juu na kutokea kwenye pango tuliloingilia. Nitajitahidi kuelezea maumbile ya viumbe hivi. Aliyekuwa anazungumza alikuwa na umbo kubwa sana, dubu mkubwa, rangi ya kahawia, alikuwa na kichwa kama popo na macho yaliingia ndani sana ya uso wenye minywele mingi. Mikono yenye minywele ilining'inia pembeni na meno yalijitokeza kwenye nywele za uso wake. Mwingine alikuwa mdogo kama nyani. Alikuwa na mikono mirefu sana na nywele mwili mzima. Uso wake ulikuwa mdogo na alikuwa na pua iliyochongoka. Sikuona macho juu ya mwili wake mahali popote. Mwingine tena Alikuwa na kichwa kikubwa, masikio makubwa na mkia mrefu, na mwingine alikuwa mkubwa kama farasi na ngozi laini. Maumbile ya mapepo haya mabaya yalinitia kichefuchefu. Kila nilikotazama kulikuwa na mapepo. Kubwa kushinda yote ya mapepo haya yalikuwa yanapokea amri moja kwa moja kutoka kwa Shetani. Ndiyo, ndivyo Bwana alivyoniambia. Yesu pamoja nami tulitembea kwenye njia hadi tulipofika kwenye shimo lingine. Vilio vya maumivu, sauti za masikitiko zisizosahaulika vilisikika kila mahali. Bwana wangu, nini zaidi? Niliwaza. Tulitembea kuvipita baadhi ya viumbe hivi vibaya ambavyo havikuelekea kutuona, na tukasimama kwenye shimo lingine la moto na kiberiti. Katika shimo hili kulikuwa na mtu mwenye umbile kubwa. Nilimsikia akihubiri Injili. Nilimtazama Yesu kwa mshangao nikisubiri jibu, maana wakati wote aliyajua mawazo yangu. Alisema, alipokuwa duniani mtu huyu alikuwa mhubiri wa Injili. Wakati fulani alisema kweli na kunitumikia. Nilishangaa. Mtu huyu alikuwa anatafuta nini kuzimu? Alikuwa na kimo cha futi 6 na mifupa yake ilikuwa michafu, kijivu kama jiwe la kaburi. Vipande vya nguo vilimning'inia bado. Nilishangaa kwa nini moto haukuunguza vipande hivi vya nguo. Nyama iliyokuwa inaungua ilikuwa inamning'inia, na kichwa kilionekana kuwaka moto. Harufu mbaya ilitoka kwake. Nilimwona amenyosha mikono yake kana kwamba ameshika kitabu, na alianza kusoma maandiko kutoka kitabu kisichokuwepo. Nilikumbuka tena Yesu alivyokuwa ameniambia. Yesu alisema, kuzimu unakuwa na ufahamu wako wote na unakuwa mkubwa zaidi. Yule mtu alisoma andiko hadi andiko, na nilidhani ilikuwa vizuri. Yesu alimwambia yule mtu kwa upendo mwingi katika sauti yake, amani, tulia. Mara moja mtu yule aliacha kusema. Aligeuka taratibu kumwangalia Yesu. Niliona roho ya mtu huyu ndani ya mifupa hii. Alimwambia Bwana, Bwana, sasa nitahubiri kweli kwa watu. Sasa Bwana, niko tayari kwenda na kuambia wengine kuhusu mahali hapa. Najua kwamba nilipokuwa duniani nilikuwa siamini kwamba kuna kuzimu, wala sikuamini kwamba ungerudi tena. Ndivyo watu walivyotaka kusikia. Sikutetea kweli. Najua kwamba sikumpenda yeyote wa rangi au asili tofauti na mimi, na nilisababisha watu wengi kujitenga nawe. Nalitengeneza taratibu zangu mwenyewe kuhusu mbingu na kuhusu jambo gani ni sahihi na lipi si sahihi. Najua kwamba niliwapotosha wengi na nilisababisha wengi kujikwaa kwa neno lako takatifu, na nilichukua fedha kutoka kwa watu fukara. Lakini Bwana, nitoe humu, nami nitajirekebisha. Sitachukua tena fedha za kanisa. Nimetubu tayari. Nitawapenda watu wa kila aina na kila rangi. Yesu alisema, sio tu kwamba ulipindisha na kutoa tafsiri ya uongo ya neno la Mungu, bali ulidanganya kwamba hujui ukweli. Mimi mwenyewe nilikutembelea na kujaribu kukugeuza, lakini hukutaka kusikia. Ulikwenda njia yako mwenyewe, na ubaya ulikuwa ndio bwana wako. Ulijua kweli, lakini hukutaka kutubu na kunigeukia. Nilikuwepo pale wakati wote, nilikusubiri, nilitaka utubu, lakini hukutaka. Masikitiko yalikuwa kwenye sura ya Yesu. Nilijua kwamba mtu huyo angelisikia wito wa Mwokozi, asingekuwa hapa sasa. Oh, jamani nyie watu, tafadhali sikilizeni. Yesu alisema tena na huyu mkosaji, ulipaswa kusema kweli, na ungewageuza wengi kwenye haki kwa neno la Mungu ambalo linasema kwamba wote wasioamini sehemu yao ni katika ziwa linalowaka kwa moto na kiberiti. Ulijua njia ya msalaba, ulijua njia ya haki, ulijua kusema kweli, lakini shetani alijaza uongo kwenye moyo wako na ukaingia katika dhambi. Ulistahili kutubu kwa moyo wa kweli, sio nusu nusu. Neno langu ni kweli, halisemi uongo. Baada ya kusikia hayo, mtu yule alinyoosha mkono kwa Yesu kwa hasira, akaanza kumlaani. Kwa huzuni, mimi na Yesu tuliondoka kuelekea shimo lingine. Mhubiri aliyeanguka aliendelea kulaani na kumkasirikia Yesu. Tulipokuwa tunapita kwenye mashimo ya moto, mikono ya upotevu ilivyonyooshwa kutaka kumfikia Yesu, na kwa sauti ya kubembeleza waliita na kuomba rehema. Mifupa ya mikono yao na miguu yao ilikuwa na rangi ya majivu meusi kutokana na kuungua. Hakuna nyama yenye damu, hakuna viungo, ni mauti tu na kifo. Nilikuwa nalia ndani kwa ndani. Oh, dunia, tubu. Usipotubu utakuja hapa. Acha kabla hujachelewa. Tulisimama tena kwenye shimo lingine. Nilisikia huzuni mno kwa ajili yao wote kiasi cha kwamba nilijiona dhaifu katika mwili, hasa kusimama wima ilikuwa vigumu. Kilio cha kwikwi kilinitesa. Yesu, naumia sana ndani, nilisema. Kutoka ndani ya shimo, sauti ya mwanamke ilisema na Yesu. Alisema katikati ya moto, na ulimfunika mwili mzima. Mwili wake ulijaa mafunza na nyama mfu. Moto ulipokuwa unawaka kumzunguka, alinyosha mikono yake kwa Yesu akilia, nitoe humu, sasa nitakupa moyo wangu. Yesu, nitawaeleza wengine habari za msamaha wako. Nitakushuhudia na kusihi, tafadhali nitoe. Yesu akasema, neno langu ni kweli, linasema kwamba watu wote lazima watubu na kuziacha dhambi zao na kuniomba niingie katika maisha yao kama wanataka kukwepa kuja hapa. Katika damu yangu kuna ondoleo la dhambi. Mimi ni mwaminifu na wa kweli. Nitawasamehe wote watakaokuja kwangu, sitawatupa nje. Aligeuka, alimwangalia mwanamke huyo na kusema, ungelinisikiliza na kuja kwangu na kutubu, ningelikusamehe. Yule mwanamke aliuliza, Bwana, hakuna njia nyingine ya kutoka hapa? Yesu akamjibu kwa upole sana, mwanamke, ulipewa nafasi nyingine za kutubu, lakini roho yako sugu haikutaka. Ulilijua neno langu kwamba waongo sehemu yao ni katika ziwa la moto. Yesu alinigeukia na kusema, mwanamke huyu alikuwa na matendo ya dhambi na wanaume wengi, na alisababisha nyumba nyingi kuvunjika. Pamoja na hayo yote, niliendelea kumpenda. Nilikwenda kwake sio kwa kumhukumu, bali kwa ukombozi. Niliwatuma kwake watumishi wangu wengi ili atubu na kuacha njia zake mbaya, lakini hakutaka. Alipokuwa mwanamama kijana, nilimuita, lakini aliendelea kufanya maovu. Alifanya maovu mengi, bado ningelimsamehe kama angelikuja kwangu. Shetani alimwingia, akawa na uchungu na hakuweza kuwasamehe wengine. Alikwenda kanisani ili tu kuwatafuta wanaume. Aliwapata na kuwanasa. Angelinijia, dhambi zake zingelitakaswa zote kwa damu yangu. Upande mmoja alitaka kunitumikia, lakini huwezi kumtumikia Mungu na shetani kwa wakati mmoja. Kila mmoja lazima aamue nani atakayemtumikia. Bwana, nililia, nipe nguvu za kuendelea.
Nilikuwa natetemeka tangu kichwa hadi miguu kwa sababu ya mateso ya kuzimu. Yesu aliniambia, uwe na amani, tulia. Nisaidie Bwana, nililia. Shetani hataki tujue ukweli kuhusu kuzimu. Nilikuwa sijawahi kufikiria kwamba kuzimu kungekuwa namna hii. Mpendwa Yesu, haya yataisha lini? Yesu alijibu, mwanangu, Baba peke yake ndiye anayejua mwisho utakavyokuwa. Uwe na amani, tulia. Nguvu nyingi zilinijia. Yesu pamoja nami tulitembelea mashimo mbalimbali. Nilitamani kumvuta kutoka kwenye shimo la moto kila mtu tuliyemkuta na kumkimbiza kwenye miguu ya Yesu. Nililia ndani kwa ndani. Niliwaza, sitaki watoto wangu waje huku. Hatimaye Yesu alinigeukia na kuniambia, mwanangu, tunakwenda nyumbani kwako sasa. Kesho usiku tutarudi tena kwenye sehemu hii ya kuzimu. Namna hiyo, msikilizaji, tutaishia hapo kwa sasa. Tafadhali tukutane katika sehemu inayofuata. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli wa ufunuo wa Yesu Kristo kuhusu kuzimu na Mary K. Baxter. Muandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER TV, Promover TV. Lakini pia hakikisha una subscribe kwenye hiyo chaneli yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo pamoja na ushuhuda mpya tutakapoweka. Hakikisha pia unasambaza shuhuda zetu kwa watu wengine kadri uwezavyo. Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunapatikana pia kwa jina hilo hilo la Promover TV. Lakini kama unataka kuwasiliana nasi moja kwa moja, maoni, mapendekezo, maswali ama ushauri wa moja kwa moja kwetu, unaweza kutupata katika namba zifuatazo. Kumbuka pia namba hizi unaweza pia kuzitumia kwa ajili ya kutuma pesa ambayo itakuwa ni sadaka yako kwa ajili ya kukiwezesha kipindi hiki cha ushuhuda. Tumia namba hizi 0766 29 43 35 au 0784 074 462. Kiunganishi yani country code ni 255, yani kujumulisha 255 Tanzania. Asante kwa kufuatilia na tafadhali usikose mwendelezo.